So tutaweza kujaribu, eh? Ukifeli utamlaumu. Haya. Haya, jibu lako sasa. Tunapofanya market, cha kwanza tunachotakiwa kufanya ni kuzingatia vyanzo vyetu vya kujitangaza. Ikiwa chanzo chako kimoja ni sponsored ads, Meta ni biashara, kama TikTok ni biashara na YouTube ni biashara. One day wata run out of business. What if now Instagram imekufa? Unaanza kuupdate CV. Hivi cheti nilikitupa wapi tena? Lakini kwa hiyo cha kwanza jichallenge wewe. Nina vyanzo vingapi vya kuitangaza biashara yangu? Je, ni sponsored ad peke yake? Do I really really need sponsored? Je, wateja wangu wanatokana na sponsored? So akifika mteja, mambo, karibu, umependeza shoga yangu. Hivi ulitonaga wapi? Rafiki yangu aliniambia word of mouth. Hey, karibu dada, umependeza, kinakupendeza kibango. Mimi niliona tu tangazo lenu Instagram. Instagram. So you do thorough investigation, utajua wateja wangu wanatokana na nini. Kuna saa mnaweka ile kwenye sponsored, wanatokana na sponsored. And yes, sponsored inaua engagement yako organic kwa sababu idea ya biashara ya Instagram ilichange 2011. 2010 ndo Instagram kuja Tanzania. 2011 wakasema, how do we make money from this platform? Ilipouzwa kwa Meta sasa ambao ni Facebook, wakasema no, this is business. They turned into business. Walivyoiweka kwenye biashara wakasema kwenye biashara kila product lazima ilete pesa. How do we generate income from this thing? So wakaibadilisha, wakaintroduce sponsored ads, wakaintroduce zile nini and lot of things, shops and everything. Now Instagram 100% ni biashara. Ngoja nikupe simple algorithm trick. Then MC nakukabidhi. Ukiposti content from 1 hour to 2 hours, wanaionyesha kwa 80% of your active followers. Ikifanya vizuri, wanaipeleka kwenye more wide audience ambao ni hii ile ile audience yako na wengine ambao wanafanana at up to 60 80% ya ile audience. Ikifanya vizuri, wanaipeleka kwenye global audience. Ndo explore. Hichi kitendo kinakamilika baada ya masaa 48. Wanakwambia this post is doing good, promote it, it reach more people. 48 hours. Now, ukiposti content ya kwanza isipofanya vizuri hapa hapa, isipofanya vizuri hawaendelei. Hii content wanai hide, inaitwaga shadow ban. Unaweza kwambia mbona hujaposti? Ni posti na kufuatilia sijaona, nimeposti kweli, angalia. Ni kwa sababu imepewa shadow ban. Ndio maana Instagram wanasema at least post 3 to 5.